Iliyonyooka. Uislamu umejipambazua, umejipambanua wenyewe kwamba ndiyo dini iliyonyooka. Kwa hiyo swala la Uislamu kuwa dini iliyonyooka wala halina maswali. Lakini leo nimeona kituko kingine kwa Pastor Ndacha. Jana alizikataa Imprimatur na Biblia Afrika, na nyinyi wote mlikuwa mashahidi. Akasema iko kitabu hakiamini, wao wanaamini vitabu vya Kiprotestanti 66. Yuko hapa anataka kujitetea, kaitumia tena Biblia Afrika. Anaonekana ana upungufu wa kielimu katika midahalo. Ndiyo maana mimi jana nilipokuwa naikataa Biblia, sikwenda direct kusema Biblia maneno ya uongo. Niliwaambia maneno haya, ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na manabii na kuna maneno ya watu. Kwa hiyo kuna vipande vya aya ndani ya Biblia na vikubali, na kuna vipande ndani vya aya vya Biblia na vikataa. Hiyo ndio majibu ya kielimu. Ndio maana nilianza hivyo jana na kufundisha ujue elimu. Wewe ulikataa Biblia yote ya Afrika na hapo umeisoma kujidefend, unaonyesha watu huna uwezo wa kielimu. Sasa tuambie, tuamini kipi katika haya mawili? Ukirudi hapa uambie watu, huikubali Biblia ya Afrika ni uongo, au ulivyoitumia leo na ikubali ile Biblia ya kweli jana iwe imekuchapa? Chagua wewe. Ikatae kama jana ili leo ikubebe, ikubali leo ili uiache jana leo ikubebe. Njoo waambie watu hapa. Ukirudi hapa uambie watu Biblia Afrika neno la Mungu sio la Mungu. Ndacha bado. Ndacha bado sana. Yaani Ndacha alipokuwa anasikia anaenda kupingana na Dr. Sulle kwenye hoja, alikuwa anajua anaenda kupambana na mtu mdogo mdogo. Nataka nikuambie, najua hoja kuliko unavyofikiria. Mimi sinaga aya nyingi kwenye mahubiri. Wewe mwenyewe umesema hapa nimetoa mada kwa aya 7 tu. Angalia ulizorudia wewe zaidi ya 21. Maana yake nimekuzidi hoja. Lakini sio hilo tu. Kuna neno hapa amelisema kwamba Uislamu sio njia iliyonyooka wala sio njia ya kweli. Ndani ya Qur'ani maneno hayo hakuna. Maneno hayo ndani ya Qur'ani yapo. Inategemea tu mfasiri wa maandiko kafasiri kwa lugha gani. Tumesema Kiarabu ni lugha pana na ina tafsiri tofauti. Sasa naomba mumpelekee wenyewe Qur'ani ya Kiingereza asome mwenyewe, alafu atuambie ameelewaje hiyo aya. Qur'ani 9:33. Soma mwenyewe Ndacha. Mimi nataka tu ujifunze. Au wenye viti nitakuwa nimeharibu protocol kumuomba asome yeye. Kama mnasema nimeharibu protocol nimpe msomaji. Asante. Soma wewe. Soma wewe Bwana Mbogo.
Alisoma Kiingereza kule.
Soma ya Kiingereza.
Nimpe msomaji au nipige mwenyewe? Piga piga.
No.
Piga hata mwenyewe au mpe msomaji, yote sawa.
9:33 inasema it is hii hapa 9:33.
Aha. Ah. Ah.
It is he who has sent his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam with guidance and the religion of truth, Islam.
Aha. Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Aha. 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 Takbir. Umesikia hayo maneno? Uislamu ni dini ya kweli.
Au truth maana yake ni nini?
Au truth sio ukweli.
Au religion sio dini?
Au religion sio dini. Waambie watu Kiingereza hicho na umesoma. Kwa unaposema kwamba Uislamu, Qur'ani haijasema Uislamu ni dini ya kweli, umechanganya maneno. Qur'ani ni dini ya kweli. Pastor Ndacha, wewe fika mahala jifunze. Lakini kuna maneno kasema, nyinyi Waislamu nyinyi kila mkisimama mara 5 kwa siku, tuongoze katika njia iliyonyoka, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia ulionyoka si unayo? Mbona unaomba kila siku? Ala, sisi tumejifunza kwa manabii kuomba njia iliyonyoka ndio utaratibu wa manabii.
Zaburi 27:11, Daudi anaomba njia iliyonyooka. Yeye naye ni nabii wa Mungu, anaomba njia iliyonyooka. Alikuwa anaogopa kwenda wapi? Soma hiyo
Takbir. Zaburi 27.
11.
Bwana,
Bwana.
unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Takbir. Bwana Daudi naye anamwambia Bwana, unifundishe katika njia zako, uniongoze katika njia iliyonyooka. Daudi nabii wa Mungu anaomba njia iliyonyooka, anaogopa kwenda motoni. Ndacha, unapoukataa Uislamu uwe na hoja za msingi. Tunaomba njia iliyonyooka ndo kanuni ya manabii. Tunawashangaa nyie mnaijipa pepo kabla mwenye pepo hajawapa. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunajua na tunafahamu hicho. Lakini kuna neno alilisema Ndacha. Alitoa 12 62:3 Qur'ani. Kuna maneno aliyachomeka. Hebu isome 62:3 Qur'ani. Na alienda katika tafsiri. Soma hiyo Qur'ani. Lakini rudi aya ya pili tu ndiyo tafsiri ya hiyo aya inapopatikana.
62:3 Al-Karim. Na amemleta wa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Aha.
Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
Aha. Subiri. Akasema sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Waislamu nyinyi mmekuja nyuma kabla ya Ukristo. Tatizo lake Ndacha anashindwa kuelewa. Kuna Ukristo na watu wa Muhammadi na kuna Ukristo na kuna Uislamu. Nimesoma 42:13 Qur'ani. Tumekupa sheria ya dini ile ile tuliomuhusia Nuhu, tukamfunulia Ibrahimu, tukampa na Musa na Isa, na tukakufunulia wewe Muhammad. Muhammad amekuwa wa mwanzo kufunuliwa Uislamu zama zake. Na ndio maana hata Tanzania upo mfano. Rais Samia ndio alikuwa mtu wa kwanza kuchanja chanjo ya corona. Kwani unataka kuniambia dunia nzima Samia ndio alikuwa wa kwanza kuchanja corona? Si alianza Rais Uhuru wa Kenyatta? Ila Watanzania wa kwanza kuchanja corona alikuwa nani? Samia. Usichanganye maneno. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Halina maswali hilo. Kwa sababu Wakristo mlikuwepo kabla Muhammad kuja. Sisi hilo tunakubali na nitakufundisheni. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza kabla ya Ukristo. Yaani liko wazi. Liko wazi. Ukristo na Uislamu, Uislamu ulianza. Na ziko hoja nyingi za msingi na nitakufundisha utazijua Ndacha, wala usipate tabu. Kwa mfano, Ukristo una madhehebu. Dhehebu la kwanza la Ukristo, kuna kitu nataka nikifundishe ili jamii ipate kukijua. Ukristo na Uislamu ni vitu viwili, yani Muhammad na Uislamu na Ukristo ni vitu viwili tofauti. Unaona hawa Wakristo hawa, kuna kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Paulo. Paulo alianzisha Ukristo miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Wakorinto wa kwanza 11:25-26. Hapa Muhammad hajazaliwa, mimi sitaki kukataa hilo. Mimi mwana theolojia msomi nitapingaje? Soma hiyo aya 11:25-26 wa Matendo.
Matendo ya Mitume kwa wanaoandika maandiko haya. 15.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Unaona? Kisha Barnaba akatoka kwenda kumtafuta Sauli. Wakakutana kwa muda wa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja na kanisa. Endelea.
na kuwafundisha watu wengi,
Wakaanza kuwafundisha watu wengi,
na wanafunzi
na wanafunzi waliofundishwa hapo,
waliitwa Wakristo
ndio waliitwa jina Wakristo
kwanza
kwa mara ya kwanza hapo Antiokia mwaka 47 AD, miaka 13 baada ya Yesu kuondoka mbinguni.
hapa Antiokia.
Takbir.
Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Yesu ameondoka mbinguni miaka 13 baadaye, mwaka 47 AD, Petero pamoja na mwenzake Paulo wanamtafuta Barnaba, wanaanzisha Ukristo katika mji wa Antiokia miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Na ndiyo maana Waislamu hatuiamini dini hii, tunaamini haijatokana na Mungu kwa sababu waanzilishi wake ni Paulo na wenzake, na Paulo hakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Paulo alikuwa mjanja tu wa Warumi aliyejisomea Torati. Na sio sisi tu, hata wachungaji wanajua hili kwamba Ukristo ni dini iliyotengenezwa baadaye, baada ya Yesu kuondoka duniani, tena imeanzishwa na wapagani. Wachungaji wanajua hilo. Yehova Matatani, ukurasa wa 100 na ngapi? Na 62.
156. 162. Naam. 150.
Yehova Matatani
Naam, inasema.
ukurasa 156.
So dakta ndio hapo tu. Haya, 156 inasema
Unasemaje? Soma hiyo.
watu wa kwanza kuitwa,
Kwanza nani kaandika? Nani kaandika hicho kitabu? Rudia.
huyu ni pastor anaitwa Pastor Elia, ameshirikiana na mtumishi wa Mungu Steven.
Nani huyo? Pastor Elia, eh? Soma.
Bwana. Inasema
Sikilizeni hayo maneno.
watu wa kwanza kuitwa Wakristo duniani ni wale waliokuwa wanafunzi wa Paulo peke yao.
Takbir. Tumesoma 11, 25, 26 Matendo. Paulo na wenzake wanaanzisha Ukristo wapi? Antiokia. Mchungaji anakuja kutueleza haya niliyoyasoma kwenye Biblia ni maneno ya kweli. Anasema Wakristo wa kwanza kuwa Wakristo duniani ni wanafunzi wa Paulo. Endelea.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja wa Yesu wala wa manabii walioitwa Wakristo.
Hakuna mwanafunzi wa Yesu katika historia aliyeitwa Mkristo. Sasa njoo useme pasta muongo, uambie watu. Endelea.
Paulo ni mnafiki, mnafiki wa Kirumi, ndiye alianzisha Ukristo kwanza hapo Antiokia
Paulo kwanza mnafiki, mnafiki wa Kirumi. Yeye kaanzisha Ukristo kwanza wapi? Antiokia. Endelea.
miaka 14 baada ya Yesu kunyanyuliwa.
Takbir. Miaka 14 baada ya Yesu kufanyaje? Kwenda mbinguni. Niliyasema hayo maneno kabla sikuyasema. Endelea.
Paulo, mtu wa kutoka Rumi,
Paulo ni mtu kutoka Rumi.
amewapotosha wanafunzi wake.
Aliwapotosha wanafunzi wake,
Ibilisi amekuwepo kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea.
na yeye alimtumia Ibilisi kama kiumbe wa kwanza Mkristo katika Ukristo katika waliopotea. Maana yake mmoja wa washirika wa dini hii aliyeanzisha Paulo ni Ibilisi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:8, maana hapo ndipo nipajuapo Kilipo kiti cha enzi cha Shetani.
Ya shetani.
Endelea.
Aha. Kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea kabla ya Paulo kupewa kazi ya kuwafanya watu wa Kristo.
Kabla Bwana Paulo hajapewa na kazi hiyo na Ibilisi ya kuwafanya watu wawe wa Kristo. Huyo ni mchungaji, sio shehe, huyo si Muislamu, huyo ni kiongozi wa kanisa. Endelea.
Ibilisi.
Ibilisi.
Ngoja nikae vizuri. Ibilisi ndiye Mkristo wa kwanza.
Ibilisi Unaona maneno hayo? Ibilisi ndiyo Mkristo wa kwanza.
Wa kwanza.
Sio mimi, pasta huyo. Hayo sio maneno yangu, maneno ya pasta hayo. Endelea.
Mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo.
Na yeye ndo ana kwanza anaamrisha na kufuata Ukristo. Kwa maneno ya mchungaji, ukikubali kuwa Mkristo, maana yake wewe unafuata fikra za Ibilisi. Endelea.
Mashetani.
Na mashetani nao.
Mashetani.
Na mashetani nao.
Mashetani ndio watu wa pili wenye kuitwa Wakristo.
Na kundi la pili ni mashetani ndio wameitwa Wakristo. Sio mimi mchungaji, wewe msinilaumu. Mkinipeleka mahakamani na kuja na hicho kitabu. Endelea.
Huyu mchungaji hatari sana huyu.
Wewe endelea.
Inasema, nao wachawi wa Kiyahudi
Inasemaje? Na kundi la pili wachawi wa Kiyahudi
wakaja na wao kujiunga.
Na wao wakaja kumuunga.
Baada ya mashetani wa Kikristo.
Baada ya mashetani wakawa Wakristo watatu wachawi.
Hatimaye
baada ya hayo yote
wakaja nyuma yao, watu wa kibinadamu.
wakaja baada yao Hao ndo wamekuja sasa akina Ndacha. Si mmenielewa?
Tunakuelewa.
Maneno ya mchungaji hayo sio yangu.
Tunaendelea.
Jafari, usinikasirikie, sio yangu hayo.
Tunaendelea.
Mchungaji, mimi nimesoma kitabu. Aka sio.
Tunaendelea.
Endelea.
Tunaendelea mwalimu.
Endelea tumalize dakika zetu.
Inasema hawa wa kibinadamu waitwa Wakristo ndio hawa Wakristo tunaoona sasa.
Hao binadamu wenyewe wanaoitwa Wakristo ndio hawa mnawaona sasa. Mnawaona, mimi sijui kama mnawaona wapi. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu, hao ndio Waislamu. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu, hawapo. Mmeona eh? Endelea.
Hawa sasa tunaowaona ndio wafuasi wa nyayo za mashetani hao.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya maneno sijaandika mimi, haya maneno si ya kwangu, ni Biblia imeamini, ni kitabu kimeandikwa na mchungaji akifasiri. Muda umeisha. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Huyo ndio Daktari Dr. Sulle. Nimesema ni mdahalo wa kielimu kulingana na evidence ama ushahidi. Mada ya leo ni ipi dini ya haki kati ya Uislamu na Ukristo? Mimi siongezi ya kuongeza kwako mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza Ibra. Kweli Dr. Sulle amesoma vitabu. Sulle amesoma vitabu na tumepata raha wote. Haleluya. Maana ni mdahalo wa nini? Wa kielimu, hatukatai kitabu. Ndio maana mara ya kwanza nisema kwamba vitabu visomwe vieleze. Na sasa hivi ni wakati wa Wakristo kwenda kupata raha zaidi. Haleluya. Na mashehe wamefurahi, lakini huzuni inakuja.
Haya. Kwanza, mwalimu wa Kiislamu au mhadhiri wa Kiislamu alipopanda alisema mimi nilikuja kupangua hoja zake, na ni kweli, kwa sababu tuna mkutano wa hoja. Weka hoja, jibu hoja. Kwa hivyo mimi nikaweka hoja, hajaguza hata moja. Hajaguza hata moja. Yeye akaweka hoja zake, nikavunja, akashindwa kujenga hiyo meza. Alafu sasa akamalizia Kusoma kitabu cha Pasta Mkorofi. Unaona, kwanza jina lenyewe la kutisha, Pasta Mkorofi. Kwanza nipe utangulizi wa hicho kitabu. Hiki ni kitabu hatukubali. Huyu mchungaji huyu na Sulle hakuna tofauti. Hebu semeni takibiri vizuri. Huyu mchungaji na Sulle hakuna tofauti, na ninakuthibitishia saa hii. Msomaji, soma utangulizi wa hicho kitabu.
Inasema hivi:
Alafu mtulie ndugu zangu, msipige kelele, mimi siwapigii kelele mkiongea. Ehe.
utangulizi.
Twende.
Kitabu hiki ni mwendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Kitabu hiki Ndio.
Tumeonelea kuendeleza majibu yetu kwa pasta aliye mkorofi, maana hakuacha kutukana dini yetu
Ndio. Ndio. Kumbe hicho ni kitabu cha Hicho kwanza ni kitabu cha matusi.
cha matusi.
Hatukikubali. Hatukikubali abadan, hatukikubali. Na hili ni juu ya Waislamu.